Shalom mpendwa katika Kristo, ninawasalimu tena kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yangu.
Sifa, utukufu na heshima zimrudie Mungu aliye hai. Nilikuwa na ujumbe hapa ambao nilikuwa nataka kushare, na nitaanza moja kwa moja. Wacha Roho wa Mungu aniongoze. Na kabla niende mbali, pia ningependa kukaribisha wageni kwenye hii channel. Ningependa kuambia wenyeji feel free, mtajifunza mengi kutoka kwa hii channel. Aha, mimi ni chombo ambacho Roho wa Mungu ukitumia kutoa ujumbe wake. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nilipokuwa nimekaa tunatafakari, but nilikuwa na neno and I was listening to a certain video. Nilisikia Roho wa Mungu akilia na Roho wa Mungu akihuzunika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wajua Roho wa Mungu akiona maovu yamezidi katika dunia, yeye hulia sana. Bwana Yesu asifiwe. So Roho Mtakatifu ameleta ujumbe hapa ambao nitaongea bila kupoteza wakati. Nitaanza. Niliwaambia makampuni maarufu ya manguo, handbag, perfume, viatu, mapanti, mapads, vitu mingi kabisa ambavyo nitakuwa nakuzia tu na nitakuwa naonyesha picha pia, zinamilikiwa na wajenzi huru Freemason. Na apart from kutumia tu majina ya miungu migeni katika bidhaa zao, pia kuna nguvu za giza, kuna uchawi unafanywa pale, nguo zinatambikiwa ama bidhaa hizo zinatambikiwa, zinaingizwa malaana na vitu vibaya vibaya. Shetani ni baba wa hila, anatumia udanganyifu kuangusha Wakristo na watu wengine at large. Bwana Yesu asifiwe. So unapotumia bidhaa kama hizi ambazo zimelaaniwa tayari, utakuwa mbali na Mungu. Hazina mapepo yatakuwa yanakufuatilia, hautakuwa unafanikiwa, utakuwa tu unaishi kwa vifungo, mambo yako hayaendi, yani mambo yatakuja tu kuharibika. Unaomba unaomba, lakini nothing is changing. Na hata kuna mafuta, ma creams, ma lotions, ni vitu vingi wapendwa katika Kristo. Hizi vitu ukitumia zinakuweka mbali na Mungu. Yaani sasa unapata ulikuwa mwombezi ama mwombaji, but sasa umereduce kabisa, hutaki kuomba, hutaki kusoma Biblia, hutaki kusaidia wenzako. Yaani unaingiwa na roho ambazo ni roho ovu kabisa, roho ambazo zinakulead astray. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya muhimu ambayo sitaki kusahau ni kuwa Roho Mtakatifu alipoanza kuhuzunika akilia, alisema yeyote ambaye anatumia hizi bidhaa ambazo zinamilikiwa na Freemasons ama kampuni kubwa ambazo zinatumia majina ya miungu na wametambikia bidhaa hizo na wanatumia nguvu za giza katika bidhaa hizo, ni kwamba bidhaa hizo hazitakasiki, na ukifa ukiwa bado una hold kitu chao utaenda kuzimu. Wacha niwasomee Zefania alafu niwasomee Timotheo. Hatuende kwa pamoja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Sefania sura ya kwanza mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Na katika siku ile nitawaadhibu hao wote warukao juu ya kizingiti. Yes. Yaani mavazi ya kigeni hapa tunaposema mavazi ya kigeni tunazungumzia kuhusu mavazi ambayo yamebeba majina ya miungu, mavazi ambayo yamebeba nguvu za giza, yamelaaniwa, yamefanyiwa uchawi wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi ya kampuni hizi ni Balenciaga. Balenciaga ni kampuni ovu kabisa, yani kuliko kitu kingine. Kama tu hilo jina lenyewe Balenciaga katika lugha ya Kilatino, Balenciaga inamaanisha Baali ni mfalme. Baali tunajua wote alikuwa ni muungu wa kigeni na alikuwa ni pepo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Balenciaga shop kuna ni mannequin katika lugha ya Kiingereza, lakini huku katika Afrika tunaita tu dolls. Hizo midoli ambazo mnaonanga wamedisplay manguo huko nje, wamevalisha mdoli nguo, hizo ndio mannequins. Hizo sasa Balenciaga ilitengeneza mannequin, yani midoli ya watu wawili ambao walikuwa wamefariki, ndio hiyo iko katika shop zao mpaka sasa hivi.
Kwa maduka ya Balenciaga yale makubwa yenyewe sasa, ambayo yana bidhaa ambazo ni za gharama ya juu kabisa. Nguo tu ndogo hivi ambayo haieleweki unaweza ambiwa hata ni dola 10,000, Pesa ya kununua shamba na kujenga na kuishi vizuri. Ndio hiyo pesa ambayo inanunua hizo bidhaa zao za giza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tulikatazwa katika neno tusikimbilie kuvaa nguo za gharama. Mnaposikia Timotheo sura ya kwanza mstari wa Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 inasema wala msivae nguo za gharama, si eti ni nguo ambazo unaweza ukijishonea hata ya dola 100 haina shida ya wewe vaa tu, lakini sasa hizi za gharama ambazo wanasema ni hizi za brands kubwa kubwa ambazo zimeoniwa na Freemasons. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adhabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu wala lulu wala kwa nguo za thamani. Hizi nguo za thamani ni hizo za zenye zinaoniwa na ma-Freemasons na ziko ghali ghali kabisa. Hiyo nguo ukinunua ushalaaniwa na hata Mungu mwenyewe anakukataa. Mungu alipokuwa anahuzunika, Roho wa Mungu alipokuwa anahuzunika, amekataa. Kwa sababu anasema kwa sababu watu wangu wamenikataa, hawataki kunisikia, hawataki kusikia sauti yangu, pia mimi nimewakatilia mbali. Unaona? Nimewakatilia mbali, yani mimi nimekataa mtu yeyote ambaye atasikia ujumbe kuwa hiki ni kibaya, kile ni kibaya na arudilie. Yes. Hizi kampuni nawaambia wapendwa, tena narudia, ukifa ukiwa na bidhaa ya Balenciaga, Gucci, Versace, Hermes, Nike, hautamuona Mungu. Mungu atakuadhibu kwa kutupa katika moto wa milele ambaye ni kuzimu, kwa sababu au kutii sauti ya Mungu. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu, wapendwa. Heri tutii Mungu, tufanye kile ambacho anakitaka yeye. Madhara ni mengi sana. Madhara ya kuvaa hizi nguo ambazo zimetambikiwa, wanatumia midoli ya watu ambao wamekufa. Yaani ukiangalia sura ni yule mtu ambaye alikufa. Madhara ni mingi. Utaingiza tu mapepo kwa nyumba yako. Hizo mapepo ndio zitakuweka kwa vifungo, zitaweza kutoa, kujitolea, kujichukulia makafara ya watoto. Unapata mtoto alikuwa tu, alianza tu kugonjeka ghafla akafa. Sijui mtu fulani amekufa, sijui nini imetokea. Ugonjwa hauishi, Umaskini hauishi. Kazi ni kufutwa, yani mikosi la right left center. Ni kwa sababu gani? Hizi vitu ziko kwako na hutaki kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwa Hosea. Hosea sura ya 4. Hosea sura ya 4. Hosea ni minor prophetic book. Hosea is a minor prophet. Yani meaning kitabu chake ni kifupi, si kama hao major prophet ambao vitabu vyao vina ujumbe mwingi na vina sura mingi. Yeah. Hosea has only, acha niangalie, Hosea iko na only 14 suras ama milango 14. Aya, nitasoma Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Unaona, hiyo ndio ujumbe ambao Mungu ameleta hii asubuhi. Alipoanza kulia Roho wa Mungu alisema, kwa kuwa mmekataa maarifa, kwa kuwa mmemkataa yeye, yeye pia atawakataa kabisa. Nitakukataa wewe, usiwe kuhani yeye. Atakukataa wewe na atakataa pia watoto wako. So meaning hizo vitu zitakutezanga tu, Mungu atajitenga na wewe, atakuacha kabisa. Unapopitia hayo mateso yeye hatakusikia. Ukiomba hatakusikia, ukilia hatakusikia, ukifanya nini hatakusikia. Mpendwa, wachana na hizo vitu. Pindi tu utakapowachana na hizo vitu, utubu, umrudilie Mungu aliye hai, uanze kutii sauti yake. Ukiambiwa hiki ni kibaya, uache. Hakika Mungu hatakukataa na pia hatakataa watoto wako. Shalom.